We during this time, you do not see Israel mentioned in there.
Wakati huu hauoni nchi ya Israel ikitajwa hapo.
But what you see is the church is mentioned
Kile utaona pale katika mlango wa pili na watatu ni kanisa
19 times.
mara 19.
At the end of chapter 3, we see the Laodicean church.
Mwisho wa mlango wa tatu tunaona ule kanisa la Syria.
That's us.
Hiyo kanisa sasa hivi.
That's now. Chapter 4, verse 1.
Mlango wa 4 mstari wa kwanza.
There is the rapture.
Hapo ndipo kuna ile
Kunyakuliwa.
kunyakuliwa. Amen.
The rapture takes place
Kunyakuliwa utafanyika
at the end of the church age.
mwisho wa kanisa.
Chapter 4, verse 1.
Mlango wa 4 mstari wa kwanza
It says, after these things.
inasema baada ya mambo haya.
After what things?
Baada ya mambo gani?
The church age.
Mwisho wa kanisa.
And we'll look at that in more depth later.
Na tutaangalia na tutafafanua baadaye.
Chapter 4 and chapter 5.
Mlango wa tano na mlango wa 4 na mlango wa 5.
We see the church in heaven.
Tunaona kanisa ikiwa mbinguni.
And we see events that take place before the throne.
Na tunaona matukio tofauti yakifanyika pale mbele ya kiti cha enzi.
Chapter 6, we see the beginning of the tribulation.
Mlango wa 6 kuna kule mwanzo wa matatizo na shida.
Chapter 19,
Mlango wa 19
we see the end of the tribulation.
tunaona mwisho wa mateso.
Nowhere between chapter 6 and chapter 19.
Hakuna mahali kati ya mlango wa 6 na mlango wa 19.
Look at your neighbor and say, nowhere.
Angalia jirani na mwambie hakuna.
Nowhere.
Nowhere.
Mwambie hakuna.
Do you see the church mentioned in there?
Utaona kanisa ikitajwa.
The tribulation
Yaani katikati ya mlango wa 6 na wa 19 hautaona kanisa ikitajwa mahali popote.
is a time that God is dealing with Israel.
Yaani wakati wa shida na machozi ni wakati ambapo Mungu anafanya kazi ama anahusika na Israel.
In chapter 20, we see that God is dealing with the things after the tribulation.
Mlango wa 20 tunaona kwamba Mungu anahusika na mambo baada ya mateso.
Chapter 21 and 22,
Mlango wa 21 na wa 22
we see it all wrapped up.
tunaona tumeletwa pamoja,
A new heaven and a new earth.
dunia mpya na mbingu mpya.
And the earth goes back
Kwa hivyo dunia inarejea
to its original state.
kwa jinsi ilivyokuwa mwanzo.
It began in paradise,
Inaanza na paradiso na tutaishi paradiso.
and it will end in paradise. It's not the end of the story,
Sio mwisho wa historia,
but it is the restoration of the story.
lakini ni urejesho wa historia.
It's not hard to understand.
Si ngumu kuelewa.
If you're born again,
Kama umezaliwa mara ya pili,
you will not be here during the tribulation.
hautakuwa hapa wakati wa mateso.
God has not
Mungu hajafanya, Mungu hajatuokoa,
saved us, delivered us from the works of the devil,
Mungu hajatukomboa kwa kazi ya shetani,
provided everything that we need in life and godliness,
na kando na ametupea kila kitu tunahitaji
just so the Antichrist could kill us.
ili wapinga Kristo watuue. Sema amen.
Amen?
Amen.
But Jesus said, we have not been appointed unto wrath,
Lakini Yesu alisema, lakini sisi hatujateuliwa kwa machungu,
but unto salvation.
Na hasira.
lakini kwa wokovu.
And what that word salvation means
Na neno wokovu inamaanisha
is more than just being born again.
ni zaidi ya kuzaliwa mara ya pili.
It means being delivered from evil.
Inamaanisha tumekombolewa kwa uovu.
Amen.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
Mine.
Amen.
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 God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema.
I'm glad that God is a good God.
Ninafurahi ya kwamba Mungu ni Mungu mzuri.
I'm glad that He loves me and protects me.
Ninafurahi ya kwamba ananipenda na ananilinda,
And His love fills my life.
na upendo wake umejaa maisha yangu,
And it's not His will for any of His children to suffer.
na sio mapenzi ya Mungu ili watoto wake wateseke.
Amen?
Amen.
Amen.
All right.
Yes.
My time is up.
Wakati wangu umekwisha, karibu ikwishe.
Almost. So I'm going to give you an extra minute or two.
Nitawapa